Bwana Baleke, msogea bwana hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Upo vizuri?
Niko poa.
Haya, na mchele tena.
Mchele leo nimekuja kuchambua mchele kutoka Mbeya huko.
Ah, huo mchele wa Mbeya.
Mbeya we. Nakwambiaje leo tumekuja kuwalipizia wananchi kisasi. Unajua sisi ndio wenye nchi. Wenye nchi kazi yetu kuangalia wananchi wasipate tabu. Kwa hiyo wananchi kama wamepata tabu, leo tumekuja kuwalipizia.
Ni kama mnawalinda fulani.
Tumekuja kuwalinda wananchi.
Sasa ndo uje na mchele.
Kuja mchele leo tumekuja kuchambua.
Kuchambua mchele. Shughuli yenyewe Jumapili tarehe 5.
Hiyo tarehe 5 hiyo.
Yaani leo kuja kuchambua leo. Leo kuja kuchambua tarehe 5 hiyo ndio tunapika.
Kuna mtu nasikia Mbeya kule huu ndo ulimchanganya huu. Ulisikia hizo?
Kalala chali nikapigwa mbili, kaonyeshwa matonge mawili kalala. Ndio maana mchele huu sasa tumeenda kuchukua sisi kule kule Mbarali. Tumeenda kuchukua Mbarali, tunakuja nao. Kuja nao tumekuja kuchambua leo. Moja tunakuja kuchambua alafu Jumapili ndio shughuli yenyewe sasa. Hapa mapilao tunakula tunajilia wenyewe manyama yani.
Sasa yule ameshaanza na mtani wako kamtungua. Hata kaja kutungue na wewe leo. Unaiona nafasi ya Ihefu kuja kukutungua katika dimba lako?
Sio Ihefu tu, Tanzania hapo sijaona timu yoyote yenye ubavu wa kushindana na mimi. Tanzania sijaiona, nani nitajie? Alafu niletee hata kesho hata sasa hivi. Tukitoka kucheza na huyu tucheze na huyu back to back tunawapiga wote.
Hakuna unayemwogopa.
Hayupo Tanzania kumuogopa kucheza na Simba. Nani niambie? Mwenye renki kama yangu nani? Nani mwenye kodi kama yangu? Mimi naogopeka na Waarabu huko, itakuwa hawa Tanzania. So Waarabu wote wakipangwa na Simba anajamba. Itakuwa wao Mtanzania timu gani ya kusumbua mimi hapa? Mimi napiga wote anayekuja Tanzania. Napiga.
Kwa hiyo leo bwana unahakikishia nini na mchele wako?
Mimi nahakikishia wewe bwana, jamani mchele tutauchambua, tunapiga goli 2, goli 3, hazipungui goli 2, goli 3. Watu leo wanaenjoy mpira. Baadaye salamu tunazituma kwao sasa jamaa zetu kwamba sisi tumalipizieni kisasi, bado nyinyi kwa nini mmepigwa na watu wadogo na sisi tunawapiga makombora yao mawili matatu tarehe 5, tunaambia tulieni, msiete upinzani na sisi. Sisi ndio baba wa mpira Tanzania.
Hiyo tarehe 5 hiyo.
Ndio mmeamua mje tofauti. Naye ameandika sogea kwa huko, sogea kwa huko. Sogea tu, sogea kwa Ah, sawa sawa.
Sijaandike nini?
Ndio mmekuja na mchele wa Msimbazi.
Tumekuja na mchele kutoka Mbarali. Mbeya kule. Tulienda kuchukua kule alipodondosha mwenzetu vipointi vyake vitatu pale. Tumeviokota tumekuja nayo kwa hiyo sherehe kubwa. Ni siku ya Jumapili. Hapa niko na mwenzangu hapa, huyu ni jirani yetu, lakini tushamkatia tena tayari ya VIPB. Nataka tukae nayo ili aangalie.
Sasa mwana kila anaongea naye leo ukimgusia tu Ihefu anaongea kidogo alafu anazungumzia kesho ya tarehe 5.
Ngoja nikujibu mimi, ngoja nimjibu mimi. Kwa sababu gani tunazungumzia tarehe 5? Hii mechi ya sisi watoto wadogo sana kwetu. Kwa hiyo sisi tunawafunga leo, yaani kuja kufanya mazoezi. Umeona? Kuja kuwafanyia mazoezi hawa watoto tunawapiga goli 2.
Kumbe leo Ihefu ni mazoezi ya tarehe 5.
Mazoezi ni mazoezi ya tarehe 5. Watu ndio hicho kama kitu kama ulikuwa hujui ndugu mwandishi. Leo haya ni mazoezi ya tarehe 5. Tarehe 5 ndio tuna shughuli kamili. Tarehe 5 watu waje wa enjoy. Wa burudani inayotokea hapa. Kipigo tutakachowafanyia tarehe 5 hata tusahau sisi.
Chama Baleke hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba hiki ni kiungo kama kwenye pilau hii ni kiungo. Alafu unakuja huku haya ni mafuta. Umeona? Bila vitu hivyo huwezi kula pilau.
Bila kuwa na kiungo na mafuta huwezi
kula. Sasa nani hamna nani mdalasini hamna, mafuta hamna. Pilau inakuwa pilau. Haiwezi kunukia. Lazima kuwe na huku na mdalasini, eriki, alafu unaweka mafuta sasa. Tukichanganya mafuta inatoka pilau. Oye!
Bwana we. Kwa hiyo leo pilau mnaliunga.
Leo pilau Jumapili ndio shughuli kamili, nikwambia Leo tunanukia tu Jumapili.
Nanukia leo. Mzee wangu na hicho kiduku vipi?
Hiki sio kiduku, bali ni manyoya. Manyoya ya Simba. Uwezo ukawa Simba wakati ukakosa manyoya.
Msiondoke. Kwa msafara msiondoke.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.